Kujifunza. Lakini pia hata katibu mtendaji ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Khalid naye vile vile ametoa hotuba nzuri sana inayohusiana na mambo ya taaluma, lakini uzalendo pia vile vile na sensa. Wengi walikuwa wanafahamu labda pengine mambo haya sensa hayamo katika dini, hayamo kwenye Qur'an, lakini maelezo ambayo ametoa Mheshimiwa Katibu yamenyoka, yako standard. Kwa hivyo walimu wetu wayafuatilie, waone kwamba kumbe Uislamu sio kusali tu, kuna mambo ya kijamii mengi yamo ndani ya Qur'an, lakini kwa sababu uelewa ni mdogo, pengine huwezi kuyaona hayo. Sasa kupitia speech hizi za walimu wetu, viongozi wetu, na kupitia mafunzo haya ambayo wanatoa maeneo mbalimbali, tutaweza kuona kwa namna gani Uislamu haujaacha kitu chochote kile. Niliwahi kusema mahala hivi kwamba ilitokezea mahala fulani pana mhadhara mkubwa hivi, basi shekhe alisema Qur'an haijaacha kitu chochote. Akatokea mmoja akasema si kweli, kuna vitu vingi vimeachwa. Akatoa mfano, kuna freezer hivi kwenye duka fulani, akasema ndani ya freezer lile kuna chupa ngapi za soda, Qur'an je inaweza kutueleza? Lakini kuna kijana mmoja ambaye amepata mafunzo akasema Qur'an imesema kuna chupa ngapi za soda. Kuna aya Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Kutumia aya hii aliulizwa yule mwenye duka na chupa ngapi za soda, akasema zimo 20. Kwa hiyo ni kweli Qur'an haijaacha kitu. Manake tusingejua kwamba wanaoulizwa wanatakiwa waulizwe, lakini Qur'an imetoa mwongozo huo. Kwa hivyo this time around tumeona viongozi wetu wanazungumzia mambo haya ya sensa, mambo ya uzalendo, hayako nje ya dini, yako ndani ya Uislamu. Nakushukuru sana.